Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Leo ni siku ya kwanza, sitakuwa na muda mrefu sana, lakini kesho nitaanza kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Sio lazima uwe mgonjwa, unaweza kuwa hauumwi lakini una matatizo makubwa kuliko wagonjwa. Sema amen. Na ili upate kujua hayo, njoo kwenye mkutano, utajisikia neno la Mungu na utajifunza kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Sema amen, amen. Leo tunakumbuka kuzaliwa kwake Yesu. Haleluya. Ambako kuna mgogoro mwingi wa watu, wengine wanasema leo sio siku yenyewe, wengine wanasema leo ni nini. Kukumbuka ni kukumbuka, unaweza kukumbuka wakati wowote. Hata kama, kwa sababu hata kama tukisema ingelikuwa yenyewe, nayo sio yenyewe. Hata ingelikuwa yenyewe, nayo sio yenyewe. Yenyewe ilishapita. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kama tumekubaliana kukumbuka usiku, tungekumbuka tu. Kama tungekubaliana kukumbuka tarehe yoyote, tungekumbuka tu. Kwa sababu ni kukumbuka. Sema amen. Sasa tunakumbuka kuzaliwa kwake Yesu. Duniani kote leo wanakusanyika, wameabudu ibada ya asubuhi na wengine wanaendelea mpaka hivi kusherekea. Kwa nini? Kwa sababu tunakumbuka. Sema amen, amen. Pigie Bwana makofi mengi. Sema amen. Nipungie mkono wako kama unasikia habari njema hizi. Mungu akusaidie sana sana. Hebu simama juu. Nitahubiri kesho na nitaombea wenye shida mbalimbali kesho. Sema amen, amen. Asante Yesu. Mpigie Yesu makofi mengi kabisa. Alafu funika macho yako. Kila mmoja inua mikono yako juu. Kuinua mikono ni kuonyesha kusalenda kwa Bwana. Bwana yuko juu yako. Bwana yuko juu yako. Inua mikono kwa Bwana. Kumbuka wengine hawana mikono ilikatika kwa ajali. Hawana mikono, hawana miguu. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya kuwa na mikono. Hatusemi inua kwa ajili yetu. Biblia inasema watu wote wamwinulie Bwana mikono. Inua mikono yako juu kuonyesha kuabudu, kuonyesha kunyenyekea, kuonyesha kutii. Neema ya Mungu iwe juu yako. Sante Yesu. Sifa, utukufu na heshima vikurudie. Shetani huna nafasi katika jina la Yesu. Na kuamuru shetani, mwachie mwanamke huyo, mwachie binti huyo, mwachie kijana huyo, pepo mchafu. Na kuamuru katika jina la mfalme mkuu Yesu, toka, achia maisha ya watu wa Mungu, wala usiwafuatilie tena, wala usiwazuie kuja kwa Bwana katika jina la Yesu. Shusha mikono yako, macho yako endelea kufunika. Kumbuka ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako. Utaingia kaburini peke yako. Utasema mbele za Bwana peke yako. Na Yesu anasema nabisha mlangoni, mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Yesu yuko tayari kuja kwako, umpokee kikweli kweli, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu sasa wale wote ambao tuko tayari kumpokea Yesu, tuweke mikono juu. Weka mikono juu sana, usiweke sikioni, weka juu kabisa. Wasaidie wahudumu, wahudumu wasaidie. Wasaidie. Njooni hapa mbele wote tu, hata kama uko nyuma kabisa kule. Njoo mbele hapa tuombe Mungu pamoja na wewe. Ribo shatarabakanda. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia. Mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia. Mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia. Mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wa mbinguni wanashangilia.
Rabo shatarabakanda. Ritalabasanda. Ribo sande ribosha.
Moyoni mwangu.
Sema, e Yesu Mwokozi wangu, nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Nami kwa moyo wangu wote
Nami kwa moyo wangu wote Nimeamua kuja kwako.
nimeamua kuja kwako. Kama ulivyosema.
Kama ulivyosema.
Njooni kwangu ninyi nyote
Njooni kwangu ninyi nyote
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, Nami nitawapumzisha.
E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu na kukaribisha moyoni mwangu, na kukaribisha nyumbani mwangu, na kukaribisha kwenye familia yangu,
E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu
Karibisha kwenye familia yangu.
na kukaribisha kwenye mali zangu, na kukaribisha kwenye kazi zangu, na kukaribisha Bwana Yesu.
Kwenye kwenye mali Nakaribisha kwenye kazi.
Ninaomba unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote ambazo nimetenda toka nikiwa mdogo.
Ninaomba unisamehe
Nyingi nakumbuka, zingine nimesahau. Na kukataa shetani na kazi zako zote. Kuanzia leo Yesu Kristo ndiye Bwana wangu. Wewe sio Bwana wangu shetani. Achia maisha yangu yote, achia roho yangu, achia nyumba yangu, achia familia yangu, achia mali zangu zote katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Futa jina langu katika hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo nimeokoka.
Asante Yesu, umeniokoa.
Asante.
Nitawaambia watu wote, mimi kuanzia leo nimeokoka. Bwana Yesu ameniokoa. Asante Bwana Yesu kuniokoa. Amen. Weka mikono kifuani nikuombee sasa. Sasa nakuombea mimi. Funika macho yako. Mwanamke huyu, pepo uliyemfunga mwanamke huyu, pepo uliyemfunga mwanamke huyu, pepo uliyemfunga mwanamke huyu,
Yes.
pepo uliyemfunga mwanamke huyu, pepo uliyemfunga mwanamke huyu, kwa mamlaka niliyo nayo na kuapisha katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina lenye uwezo mkuu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninakuamuru pepo katika jina la Yesu, toka ndani yake, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka shetani ibilisi. Huna kitu cha kufanya shetani, katika jina la Yesu aliye hai. Waachie watu wa Mungu katika jina la Yesu. Vifungo vyote vya giza, mwachie na huyu mwanamke pepo mchafu, mwachie huyu, achia maisha yake, achia, mwachie pepo mchafu katika jina la Yesu. Na waamuru katika jina la Yesu. Mashetani mna masikio mnanisikia, pepo wachafu mmelaniwa kwa laana, pepo wachafu, mwachie mtoto huyu, wachie watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo mchafu, pepo mchafu, pepo wachafu, hamruhusiwi kukaa ndani ya maisha ya watu hawa katika jina la Yesu aliye hai. Pepo wachafu, toka ndani yake, mwachie huyu na msimwingie tena katika jina la Yesu. Pepo wachafu, mashetani, majini, roho chafu, shetani toka, shetani toka, shetani toka, uhame kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka shetani, toka shetani.
Shetani Ibilisi, toka vifungo vya giza, toka maonezi ya shetani.
Bwana amesema nasi wakati na majira haya tunapomaliza ibada hii kwa siku yetu ya kwanza na tunapoondoka mahali hapa, tutangulie uwe pamoja nasi ukatusaidia na kutuwezesha. Kwa jina la Yesu tunajiweka mikononi mwako, amen. Haleluya. Basi naomba wanakwaya wale viongozi wa mitaa tujue wajibu wetu kwa ajili ya huko, lakini nimlete kwenu Happy Mlinga aweze kuimba ingawa kwa ufupi, lakini pia niseme
Ndugu mtazamaji wangu wa Kasumulu TV, kama unavyozidi kuona mkutano umejawa na mambo makubwa ya kimungu. Leo ikiwa ni siku ya Krismasi, tumeona watu wamejitokeza kwa wingi, na unapoona nyuma yangu ukiangalia pale bado watu wapo wanahitaji msaada wa kiroho. Nakwambia hii ni siku ya kwanza tu, watu wameweza kujitokeza kwa wingi kabisa. Kumbuka kwamba mkutano huu una waimbaji mbalimbali, lakini pia unaongozwa na Bishop Kasunga, Kenneth Kasunga. Kama unavyozidi kuona bado mambo yanakuwa, mambo ni ngali ngali, mambo ni waka waka. Endelea kutufuatilia Kasumulu TV YouTube, utatupata. Endelea kushare, kucomment ili kuendelea kupata mawili matatu ambayo yanazidi kujiri katika viwanja hivi, viwanja vya siasa.
Yaani wale ambao wamewaacha wagonjwa nyumbani wawalete waendelee kufunguliwa hapa.
Umeona hapa nimekwambia mambo ni waka waka, mambo ni ngali ngali. Umejifunza nini leo kwenye mkutano huu?
Kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Naam.
Yes.
Naam, lakini vipi mapokeo ya mkutano huu umeonaje?
Namshukuru Mungu nimepokea vizuri kwa amani kabisa, nimefurahi.
Umefurahi?
Haleluya.
Naam, amekwambia mkutano ameupokea kwa amani na anakumbuka kukumbuka kwa kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Je, wewe unaifahamu hiyo kwamba leo ni siku ya Christmas au unapingana na hiki tunachokizungumzia? Basi tunakutana na dada mwingine yuko hapa.
Hajataja majina yake.
Tutapata. Dada, habari za leo? Naam, labda pengine watu wanatamani kujua jina lako ni nani?
Mariam.
Naam, Mariam, wewe kama Mariam naona umehudhuria kwenye mkutano huu, una jambo gani hasa la kuwashauri ndugu ambao wao hawajafika leo?
Mimi naomba tu wakusanyike waje kumuomba Mungu, waje kushuhudia matendo ya Mungu mahali hapa.
Safi sana, basi piga kigegeta tafadhali. Hebu tufurahi kidogo. Safi sana. Safi sana. Nimekwambia mambo ni waka waka, mambo ni ngali ngali. Madam, habari za leo?
Salama kabisa.
Naam, kwanza watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Lea Kuleja.
Lea. Naam, labda mapokeo ya mkutano huu umeonaje?
Mapokeo ni mazuri tena sana.
Naam.
Na naamini atazidi kuwa mazuri zaidi.
Naam.
Huu ni mwanzo tu.
Mwanzo.
Lakini kawaida inavyoendelea unakuwa zaidi zaidi na zaidi.
Naam, labda pengine una jambo gani la kuambia ndugu ambao bado wako nyumbani, wanajua kwamba siku ya kwanza labda mambo yanakuwa sio mazuri, wanategemea kuja siku ya mwisho. Je, una jambo gani la kuambia hizi siku katikati ambazo zinazoendelea?
Mimi napenda kuambia kwamba wasikose hata siku moja, kwa sababu kila siku ina muujiza wake na kila siku ina matendo makuu ambayo wanaweza kukutana nao katika mkutano huu. Kwa hiyo wasitegemee kwamba watakuja mwanzo waje na mwisho. Hapana, katikati, matukio ya katikati yanaunganisha matukio ya kumalizia. Kwa hiyo wawepo kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Naona wewe umebeba familia nzima, umeileta kwenye viwanja hapa.
Ni kweli kabisa.
Uko vizuri kabisa. Baba naye alifika pia au bado?
Niko vizuri kabisa. Baba naye yupo.
Naam.
Yupo kwenye mkutano huu.
Nimekwambia mama ametoka nyumba nzima ameikusanya, ameamua kuileta kwenye viwanja hivi vya mkutano. Wewe ni nani ambaye bado unabakiwa nyumbani, bado unaona kwamba shughuli zako za muhimu, badala utenge muda kidogo ufike hapa uone mambo yanavyozidi kuwa mambo moto moto. Ndugu yangu, endelea kufuatilia Kasumulu TV, tuko mbashara, endelea kutufuatilia, tutakuletea matukio haya kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, siku ya tarehe 1 tutahitimisha. Thank you.